Nisikie uko nyumbani mama. Ah, unakaa chini tena. Eh? Kaa. Jiamini bwana. Hapa ndo tunapoishi mimi na mdogo wangu. Tuliachiwa urithi hapa na wazazi wetu baada ya kufariki. Kwa hiyo tuko wawili tu, mimi na mdogo wangu hapa. Sio, umenielewa? Umenielewa eh? Kwa hiyo kuwa na confidence, naomba ujiamini, ni sehemu salama. Sawa eh? Alafu umeniambia unaitwa nani? Unaitwa Cute eh? Na jina zuri. Okay, Cute. Sasa mimi naomba kidogo niingie jikoni nikuchukulie soda au maji, au utapendelea kitu gani? Maji tu. Kweli? Maji tu. Au utaki kitu kingine? Jisikie uko nyumbani. Cute. Mimi ngoja nibadilishe nguo mara moja ndani, alafu nakuja. Subiri kama dakika chache tu kidogo. Jiamini, sawa eh? Okay, mami Cute. Nimechelewa kwani? Nimekwenda sana. Hamna eh? Basi sawa, ngoja nikufanyie taratibu za msosi hapo nje mara moja, alafu nakuja sasa. Sawa, jiamini eh? Sawa, usiboreke boreke. Vipi dogo?
Safi.
Mambo yapoje?
Fresh.
Shwari. Habari yako?
Naona kuna mgeni.
Ah, yule mgeni tu, amekuja, usijali wala nini. Yule ni mgeni tu.
Shemeji mambo?
Akakwambia nani kama shemeji? Kuna mtu alikwambia kama shemeji?
Naona amenilaza.
Wewe mdogo wangu, lakini mbona mbea mbea? Amekwambia shemeji yule? Eh, vipi?
Naona kama kitu cha chips blaza. Kama kinanukia.
Haikuhusu. Ah. Hii ya mgeni. Sawa. Nimekupigia simu nikakwambia njoo na chakula nyumbani. Mimi kaka yako na tumbo njaa, ukaniambia sina hela.
Mimi sina hela. Si nimekwambia nimekaa kijiweni muda wote sijapata hela. Ukishakuwaga na wachumba na ukaona kama vile chumba nini?
David, David, David mdogo wangu. David, David mdogo wangu. David njoo mdogo wangu. Utaniwi. Kitu kidogo tu unaambiwa unajifanya unanuna. Unajinunisha. Hebu kalete sahani huko. Mwangalie huyu. Sikacheka eh. Shukuru Mungu na kaka.
Si ndio haya. Chips ne. Nijipakulie.
Ah, subiri. Toa hela ujipakulie, toa hela unajua shilingi ngapi. Vipi? Shwari. Unajisikiaje kwa nyumbani na nini?
Fanyaje, maisha ndo haya.
Usiwaze, matatizo yapo kwa kila mtu. Kila binadamu yeye ana matatizo yake. Kwa hiyo usiwaze. Hapa ulipofika jisikie uko nyumbani, yani kama uko na baba na mama. Mama. Niambie.
Mazingira yako vizuri.
Niambie.
Jamani.
Huyo. Vipi tena?
Mmeanza kabla mpishi?
Mpishi kashashibia jikoni.
Mambo yenu haya. Vipi?
Niambie.
Safi.
Karibu.
Karibu.
Asante, karibu.
Devi.
Ndio brother.
Huyu ndio yule mgeni ndio muona jana usiku. Cutie. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Devi.
Ya, naitwa David.
Anaitwa Devi.
Nimefurahi kukufahamu.
Vipi? Kula. Naanza mambo yako.
Sasa ndio kwanza.
Mimi ndio chafu bwana wewe, bwana wewe, mambo yako machachari kweli rafiki yangu.
Sasa
Nini tatizo?
useme haraka. Ili marejesho ile wakati ana mchongo.
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Sawa. Hilo swala kwa sasa hivi linakuwa gumu. Yule limemsaidia tu. Yaani yule mmemsaidia tu kama ana tatizo fulani. Kwa hiyo hayo mengine ni baadaye. Siwezi kufanya hivyo sasa hivi kwa sababu ni kwamba hujui mtu ana hali gani, hujui kwa alikotoka ni wapi.
Sawa sawa basi.
Sasa
Lakini unajua swala la mapenzi ile
relationship sasa hivi haitakiwi.
Sasa basi mimi sasa usielewe.
Mimi nakwambia. Mdogo wangu bwana wewe.
Tuone.
Sawa. Afu mambo yako unayofanya. Ukuaji wako huu unashangaza shangaza kweli.
Basi brother, tumeshamaliza.
Unakuwaje kwaje ndugu yangu? Unashangaza kweli rafiki yetu.
Lakini chakula kitamu.
Unajua? Mdogo wangu upande wa kupika tu.
Mambo yangu hayo.
Mzee hajafanya kosa hotel management uliosomea hiyo.
Mbona usemi chochote?
Kitamu, ongea uko vizuri. Yaani uko vizuri sana.
Umesikia hiyo brother?
Umesikia hiyo? Odevi. Odevi.
Naam.
Ndugu wangu una matatizo gani lakini wewe?
Nini sasa brother?
Sio makelele. Hebu angalia kwa kweli hii sabuni kweli hili tu. Hebu unaona hii. Una tatizo gani lakini tatizo lako wewe?
Basi sasa mpaka uongee kwa nguvu brother.
Kitu kinachonishangaza kila ninaponunua sabuni humu ndani, ndani ya siku 3 4 mche umeisha.
Basi.
Tatizo nini?
Basi tayari umeshaona kwa sababu gani?
Sasa ngoja nikwambie mimi naenda kuogaje, naogaje na sabuni iko hivi, naogaje kweli?
Hiyo kwanza.
Nisikie nini? Tuko wawili hapa ndani, kuna nani?
Brother.
Tundu hili kubwa kweli Devi, kweli sabuni hii.
Sawa, ngoja kwanza. Sio kwamba mimi ndo nimetoboa.
Nani katoboa?
Humu ndani mwenyewe si unaelewa unafanya.
Kuna nini? Mtundu kubwa hili sio la msumari, ujue hili tundu.
Hapa nini? Kuna hili.
Kuna shida gani? Nini natoboa tundu?
Basi sawa, mimi nitanunua nyingine.
Sasa tatizo linakuja wapi mdogo wangu?
Nitanunua nyingine, kwa lazima upige makelele na
Sasa kwa nini unatoboa sabuni? Unatoboa na nini kwani? Hii sabuni unaitoboa na nini? Devi, Devi mdogo wangu.
basi mimi
Hii sabuni unaitoboa na nini?
sasa kitu kidogo unaongea wewe.
Lazima nikwambie, sio mara moja mara mbili, nakwambia kila siku kila siku. Kuna tatizo gani kwani?
Basi bwana. Mimi nitanunua nyingine bwana.
Acha mambo yako bwana. Kila siku nakupigia makelele nakwambia tu. Muone. Sabuni, sabuni, sabuni. Yaani huyu bwana usi vipi akui tu.
Halo, vipi leo?
Blaza. Uko wapi? Sasa nimeona kama sintafahamu hapa, huyu binti ametoka ndani amekohoa, amekuja hapa ametema damu. Mimi nishakukutania kwenye serious.
Basi sawa, nimekuelewa, nimekusikia mdogo wangu, hamna tatizo. Nimekuelewa, nimekusikia.
Sawa, lakini ndio hivyo yani.
Talifanyia kazi, usijali. Nakuja nyumbani talifanyia kazi.
Haya poa. Brother,
Vipi?
mimi nafikiri kama nilivyokupigia simu,
Ndio.
kitendo ambacho nimekikuta pale, hata ingelikuwa wewe, mimi nafikiri sijui ungefanyaje, lakini nilivyomuona Cute ametoka ndani akiwa anakohoa, alafu amekwenda kutapika pale, na bora angekuwa ametapika kitu cha kawaida, ametapika damu. Kwa ndo maana nimeona bora nikupigie simu ili tumuulize labda kama vile ana tatizo, atuambie.
Okay. Eti Cutie. Na tatizo gani linaendelea kwenye mwili wako tofauti na haya ninayofahamu mimi? Labda unanificha au unatuficha? Elewa kwamba mimi na wewe wote hapa tumeshakuwa familia hii, familia moja. Na wewe nilichokuwa naomba utuambie kama kuna tatizo. Yule ni mimi, mimi ni yule.
Ni kweli kama kaka alivyoongea hapo, ni kanikuta kweli nakoa, ila na dozi natumia. Nilienda kwa daktari akanihudumia vizuri, akanipa dawa, akaniambia kwamba hii hali ikizidi kuwa mbaya nirudi hospitali. Na huu ugonjwa umetokana kwa kazi ngumu, kipigo, ambapo kule nilikuwa nafanya kazi. Ndio maana nimekuwa na hali kama hii.
Oman,
Ndio. Ndio maana nimekuwa na koa sana, na bana na kifua sana.
nimekusikia, nimekuelewa, ila tatizo ni moja, sijapata kufahamu zaidi. Unaumwa TB au kifua tu kinabana au kuna tatizo lingine linaendelea ndani ya mwili wako tofauti na kifua, ili tujue.
Kwa sababu hili tatizo
Sema tu, wala usiogope. Sema.
ni TB.
Ah, kumbe una TB.
Ndio.
Brother, nafikiri hili jambo sio la kulifumbia macho, hili ni tatizo.
Sawa kabisa.
Huyu sasa ameshakuwa familia, kwa hiyo tujaribu kumsaidia.
Sasa kwa mimi Cutie, nilichokuwa na kusii na nilichokuwa na kuomba zaidi sasa hivi hapo bado unatumia dozi. Kwa hiyo ngoja tuangalie jinsi hali yako inavyozidi kwenda. Sawa, kama itawezekana tukubadilishie hospitali au kama itawezekana uchukue tena dozi nyingine. Si umenielewa mpaka hapo? Umenielewa sijui kama? Unaona wewe nenda kaendelea na mambo mengine.
Nimalizie basi kuitengeneza na ile juisi.
Sawa.
Muangalie kama kuna barafu barafu kidogo kwenye nani friji uletee.
Anza mimi kwanza. Sasa na napenda kutumia ukubwa wako. Sasa bana, kama tunaamua kulisolve hili, hebu tulisolve.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kidogo. Ngoja nikuulize. Hawa wanawake wana matatizo mengi sana.
Na hii dunia matatizo mengi kwa wanawake, wanashindwa kujielewa.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa hapo cha kufanya ni kana kwamba kwa sababu tumeshajua tatizo, asimwache anani nani, alafu sisi tutajua tutamsaidia.
Sema blaza na we naye, yani hili swala la kusema kwamba unamuona tu mtu barabarani unamuokota unamleta, yani labda tu kwa sababu mimi nina roho mbaya. Unaona maana unasemaga mimi nina roho mbaya, lakini hilo jambo hilo blaza sije ukalirudia tena siku nyingine.
Kujua kama yatatokea haya mdogo.